Pili hakutangazwa tu haraka hivi, lakini ule mchakato ulifanyika na tunaambiwa na ushahidi upo kwamba watu walipona, na kuna sister mmoja alipona, nafikiri alikuwa na ugonjwa, nafikiri ni kansa pia, ilikuwa imethibitishwa kabisa na madaktari kwamba anaumwa, lakini kwa maombezi ya mtumishi Papa Yohani Paulo wa Pili alipona msiba ule, kansa. Na tunafahamu kabisa kansa haijapata dawa ya kuiponya kansa. Kutokana na ushahidi huo, Baba Yohani Paulo wa Pili akawa mtakatifu. Kwa kumbe masalia haya, licha ya kwamba yalishawahi kuponya watu mbalimbali, hata na sisi pia kwa imani twaweza kupona kupitia kumuomba, kupitia heshima ya masalia ya matakatifu. Tunafahamu pia katika desturi yetu ya Kanisa Katoliki masalia yanakuwa na daraja. Kwa hiyo kuna daraja la kwanza la masalia ambayo linahusiana pia na mwili wake mtakatifu au nguo yake aliyoivaa mtakatifu. Kwa hiyo linakuwa ni masalia daraja la kwanza. Sasa hapa tuna masalia ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili daraja la kwanza, kwa sababu ni damu yake na kipande cha nguo kiko hapa. Kwa kama mchakato wa kumtangaza Yohani Paulo wa Pili kuwa mtakatifu ulikuwa na miujiza na imeratibiwa na ikasababisha pia akawa mtakatifu, kwa masalia yake pia yana nguvu ile ile ya kuwafanya watu wakapona, wakiomba kweli kwa dhati, wakiomba kweli kwa imani. Kwa niwaalike ndugu zangu mliokuja katika mkesha huu, mpate basi baraka hiyo, lakini uje basi na imani. Tengeneza imani yako vizuri, angalia basi mahangaiko yako. Sisi wanadamu wakati mwingine tuna matatizo kweli. Mtu mwingine anaweza akaomba akaomba tu vibaya, akaja kumuomba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili eti ili kusudi adui yake aangamie. Haya ndio matatizo yetu makubwa kabisa yani. Mwingine anaweza akaja hapa naomba masalia Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili kwamba naomba mkesha huu uvurugike. Wewe hii sala gani sasa hiyo? Naomba Mungu Yohani Paulo wa Pili saidia kabisa mvua kubwa inyeshe wasambaratike hapa. Wewe unawasambaratisha ili ubaki peke yako, usichukue neema zote na baraka zote wewe mwenyewe. Au haya ndio maombi ambayo wakati mwingine Mwenyezi Mungu hayakubali kabisa. Ni maombi yaliyojaa unafiki ndani mwake, yamejaa hila ndani mwake, yamejaa chuki na hasira mbalimbali. Usije hapa na mahasira yako. Unakuja kuomba masalia ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili na mahasira yako ili kusudi sijui Padre Nyanda naye aache utume huu. Niache alafu iweje sasa? Utafanya wewe sasa huko. Jamani, maombi ya namna hiyo Mungu hawezi akasikiliza na hawezi akayatekeleza hayo. Tuwe tunachunguza sana jamani maombi yetu, chunguzeni mno. Unapokuja hapa kumuomba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili akujalie katika maisha yako, jitafiti kwanza, unachokiomba kweli kina manufaa, kitakusaidia kukua kiimani, kinakujenga kiimani, au ni kwa sababu ya ubinafsi wako tu umetangulia? Hiyo nafikiri ndio maeneo ambayo tunapaswa pia kuyazingatia kweli katika maombi yetu. Wakati mwingine Mungu hasikilizi hata maombi yetu kwa sababu wakati mwingine yameenda tenge, hayako sawa sawa. Kwa omba jambo ambalo ni la maana, litakuletea manufaa, litajenga mahusiano mazuri na wewe, litaleta upendo.
Litaleta furaha, litaleta amani. Sasa wewe unakuja kumuomba hapa Yohane Paulo wa Pili, umekaa na mwenzako eti hamuelewani, unamwombea mwenzako ahamishwe ili ubaki wewe peke yako. Ni kitu cha ajabu kabisa yani. Au ni wanakwaya eti anamwombea mwenzake kwamba sauti yake igome ili yeye ndio sauti yake itokee. Sasa jamani, ni maombi gani hayo kwa Yohane Paulo wa Pili? Ni kupoteza muda, ni kupoteza muda kabisa. Nilikuwa nataka nilikaribisha nitoe maelezo mafupi ya kuandaa pia hasa katika kutoa heshima kwa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ni daraja la kwanza, ni masalia ambayo tuliyapata mwaka jana na yaliletwa hapa na Padri Yeje, kwa sababu Padri Yeje pia anatoka kwenye ukoo wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na yale masalia pia yamepatikana kutoka kwa aliyekuwa katibu wake Kardinali Stanislaus, aliyekuwa anasafiri naye kwenye safari zake, na alifika hapa na yeye mwaka 1990. Huyo katibu wake walikuwa pamoja, ndio ametusaidia na akayapata masalia haya. Kwa sio feki, hatudanganyi hapa. Na kanisa Katoliki kwa kweli jamani linatambulikana sana kwa ukweli na linaongozwa na ukweli. Kwa ni masalia kweli daraja la kwanza, na yametokana kabisa na yeye mwenyewe Yohane Paulo wa Pili, na aliyewezesha mpaka yakafika hapa ni kardinali, lakini pia na Padri Yeje au kwa jina jingine George, aliyekuwepo hapa pia mwaka jana kwenye hija kama hii. Tunamshukuru sana Padri Yeje kwa msaada wake huo, na pia ndio aliyetusaidia pia kupata sanamu ya Yohane Paulo wa Pili iliyoko pale. Parokia mbili kule Poland walihusika kuchanga fedha wakatuletea pamoja na usafiri. Sisi kamati ya hija hapa Jimbo Kuu la Mwanza tulisaidia tu kuipata hiyo sanamu kutoka Dar es Salaam na kuilipia nauli kuifikisha mpaka hapa, na kwa misaada yenu na michango yenu mbalimbali mliotupatia, basi tukajenga hapo hiyo groto ya Yohane Paulo wa Pili. Kuna waumini wengi tu wana mchango wao pale. Kuna muumini mmoja yeye alitengeneza hicho kioo ambacho kinaifunika ile sanamu ya Yohane Paulo wa Pili. Lakini kuna muumini mwingine ambaye alikuja akaniomba akasema, "Padri, mimi naomba hii sakafu yote hii nitafanya mwenyewe." Na kweli akafanya mwenyewe. Kwa hiyo vigae vyote vile akanunua mwenyewe, vilimgharimu kweli, sio kiasi kidogo. Tunapaswa kumshangilia sana kweli. Kwa hiyo kumbe kweli kuna waamini pia ambao wanajitoa kwa ajili ya kuyafanya haya matakatifu. Kwa hiyo mpaka kufika hapa kuyapata masalia haya, watu wamehusika vile vile, michango mbalimbali imehusika mpaka tukayapata haya masalia. Neema hiyo ni baraka hiyo. Kwa hiyo tunapaswa sasa kuitumia vizuri. Tunapaswa pia kuomba neema na baraka kutoka kwa masalia haya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo niwaombe sasa ndugu zangu, tujiweke basi vizuri, tukiongozwa na neno la Mungu, tukiongozwa pia na imani ya dhati katika masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kila mmoja wetu basi pia kwa imani yake iliyo imara, isiyotetereka, iliyothibitika moyoni mwake, afike hapa atoe heshima kwa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akiomba jambo la maana katika maisha yake, akiomba uponyaji wa nafsi yake, akiomba uponyaji hata wa watu wengine pia, akiomba pia hata salama ya moyo wake, akiomba pia hata amani tu moyoni mwake.
Kuna wengine hatuna hata amani, tunaishi kwa mashaka mashaka tu. Kwa basi uje kwa imani kabisa ya thabiti, uheshimu masalia haya. Unaweza ukagusa tu kwa kweli, wala hamna shida, lakini imani yako kama yule mwanamke aliyeponywa tatizo lake la miaka mingi, alisema nikienda tu kugusa pindo la vazi lake nitapona, na ikawa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mama Maria, mama wa wote, tukiwa tunajua kwamba Mungu hapingwi na umbali, kila mmoja yale maombi ambayo unayo, ambayo nakuja sasa kugusa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, niombe ili kupunguza msongamano. Jiandae moja kwa moja huko huko. Unapofika hapa ni kugusa tu, sawa? Sio kugusa na kuanza kutoa tena maombi hapo. We maombi yaandalie huko huko. Unapokuja huku tayari ukiwa umeshajiandaa vizuri kwamba mimi naenda kugusa ili Mungu anifanyie 1 2 3. Sawa jamani? Niombe basi kamati watusaidie kama nilivyotoa maelekezo mwanzoni. Watachukua mishumaa hapa, watakuwa mbele kidogo hapo, alafu unawasha mshumaa, unashika mkono wako wa kushoto, alafu ndipo unapoenda kugusa masalia. Ukimaliza kugusa, unakuja kuchomeka mshumaa wako huku. Tumeelewana? Yaani unakuja umeshawasha moja kwa moja, ili mshumaa ukiwa unawaka kwenda kwenye masalia uendelee kukumulikia hiyo njia. Nitamwomba basi Padre Ferdinand Nyanda atakuwa wa kwanza kutuletea masalia, na tutaanza kuja wachache wachache, sio wote kwa wakati mmoja. Naomba tuzingatie hilo. Kuna watu hapa njiani.